Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuanzia asubuhi tumekupatia habari mbalimbali ambazo leo zilikuwa zimeonekana kutaradadi na kuongelewa sana mitandaoni. Ni kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto na mtoto wake pamoja na Jaguar pamoja na Diamond Platnumz. Watu hawa wanne kidogo leo asubuhi wameweza kuzungumziwa sana mitandaoni, na sisi tulikuwa tunakuletea kila story ambayo ilikuwa inajitokeza kwa wakati huo huo. Sasa ni kwamba Jaguar ameonekana kumposti mtoto wa Hamisa, ndio ilikuwa ni habari ya asubuhi, na tunafahamu kabisa kwamba mtoto wa Hamisa yule ni wa Diamond. Kwa hiyo kukawa kama kuna ukakasi fulani hivi kwamba imekuwaje tena mpaka Jaguar akaweza kumposti mtoto wa Hamisa au mtoto wa Diamond, wakati hapo awali kulikuwa kabisa inajulikana kwamba yule mtoto Hamisa Mobetto alikuwa na date na Jaguar. Hata kipindi yule mtoto anazaliwa, kuna wengine ambao walisema kwamba mtoto bwana ni wa Jaguar, lakini Hamisa mama yake mtoto akasema hapana, si mtoto wa Jaguar bali ni mtoto wa Diamond. Kwa hiyo hawa ndugu sasa wa Diamond kuanzia asubuhi design kama walikuwa hawajamposti, ila mtu ambaye alikuwa amemposti ni baba yake tu, na kufikia saa 4 hivi akamposti pia anti wake ambaye ni Queen Darleen, na saa zimesogea bwana, majira ameenda, na sasa hivi kaweza kumposti mwanadada Esma Platnumz. Sasa baada ya kumposti mwanadada Esma, kuna komenti moja hivi ambayo kwa kweli imeweza kushangaza watu wengi sana. Watu wengi sana, na watu wengi wamedondosha komenti zao tofauti tofauti, na sisi tukaona why tusikusogezee mwanafamilia wa 2gether, kwa sababu kama habari tumeweza kuipata sisi, hata wewe pia una haki ya kuipata tena kwa wakati, au sio?
Kweli. Ya, lazima wajue kipi kinachoendelea, nini kimetokea baada ya shangazi mtu kuposti ambaye ni Esma.
Kipi kinachoendelea bwana, kwa sababu kwa sababu kuanzia asubuhi alikuwa kimya, na sisi tukaweza kuleta story kwamba jamani, vipi, mbona kama wamemsusia hivi mtoto, wamekaa kimya bwana, mama Dangote hajaposti, Esma hajaposti, kwa sababu bibi ambaye ni mama Dangote ana nguvu kubwa sana kushawishi kwamba mtoto bwana ni wa Mondi.
Walikuwa kimya sana. Wamekaa kimya. Ya. Wamondi.
Vile vile anti yake ambaye ni tumbo moja na Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz, yeye pia ana ushawishi mkubwa wa kuhakikisha kwamba kwa wananchi kwamba yule mtoto ni wa Chibu.
Esma. Ni Wamondi. Kweli.
Sasa wakikausha manake design kama kunakuwa na utata hivi kwamba ndo kusema mtoto wa Jaguar nini, unajua zile.
Kweli.
So Esma bwana akaweza naye kujitoa muhanga na kuweza kumposti mtoto bwana, kumposti mtoto akiwa katika vazi lake safi, na leo bwana amefanyiwa pati kubwa, umeiona?
Bonge la pati mpaka sasa hivi naona bado inaendelea. Namuona mtoto anachezea magari tu mle ndani, anaendesha vile vigari vya watoto nini. Yuko busy sana, maisha yanaendelea kwa sababu mamake sana pesa na babake enda ame top up.
Kweli.
Ameongezea kiasi fulani cha pesa cha kwa ajili ya pati ya mtoto wake, unaona.
Umesema top up nikasema hey, Zari tena amerudi tena.
Hamna wataka muongezea. Sasa unajua Zari alitutukana Tanzania akasema kwamba hamjui maana top up nini. Sisi tunajua, labda alikuwa na comment kwenye page yake ndio kwa hajui.
Ndo ajui.
Yeah.
Au sio?
Yeah, kabisa.
Ya, kwa sababu hata kipindi mara ya kwanza kabisa tunaletea hiyo story wana 2gether kuhusiana na gari, tuliwaambia jamani, maana top up maana yake ni kuongezewa kiasi fulani cha pesa ambacho kilikuwa kimepungua.
Ya pesa.
Kwa hiyo maana yake unaweza kaongezewa mchele, kipunga, nini, mahindi, maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea
Kwa hiyo top up maana yake ni kwamba unajazirizia kiasi fulani cha kitu.
kiasi fulani.
Sasa Esma baada ya kumposti mtoto akaandika kwamba happy birthday toto yakina Mobetto.
Kwanza hapo nashinda toto ya kina.
Mobetto. Na si mtoto ya kina Mobetto na Diamond, mtoto ya kina
Sasa hapo nashinda yani ya kina Mobetto.
basi.
Kwani hajasema kwamba yani manake amemposti, hajasema hata anti wangu sina nani. Yani amemtakia kama mtoto wa rafiki yake Mobetto, yani kama yani
Basi. Na si mtoto wa kaka yake.
mambo ni mazito sana. Mimi kwanza nilipoona tu hiyo post nikasema da, acha tu, kwa sababu sisi tumeona comment nyingine ambayo imetuchanganya tena, acha tusiongee sana, lakini hapo pia imetuchanganya kwa sababu yani happy birthday toto ya kina Mobetto, unaona maisha marefu yenye baraka tele.
Zito.
Unaona sasa unaanza kujiuliza kwa nini hajasema kwamba hata happy birthday anti yangu, kuonyesha kama Queen Darleen ameandika tofauti kabisa. Unajua Queen Darleen ameonyesha kwa hapa ni ndugu yetu, tunalileti.
Yeah, happy birthday yanko.
Ana anko, yani kwamba vitu unaona kabisa hapa vinakuja ni mandugu, lakini huyu hapa toto ya kina Mobetto, yani maana yake ya kina Mobetto Mobeto na nani sasa?
Safi. Ya, jamani, lazima haya mambo tuyachambue. Unajua maana ya kupiga story mbili tatu ndo haya sasa, eh?
Yeah.
Lazima tuchambue mambo.
Kwamba hili neno mbona amemtakia, lakini
Vipi bwana, wewe mwanafamilia unaonaje?
baba mzazi akasema kwamba huyu ni siku nyingine ya mtoto wangu wa kipekee anayempenda, si ndio hivyo?
Maishani mwangu anasema kwamba happy birthday to another love of my life.
Maishani mwangu. Yeah, maanake mtoto wangu anayempenda, yani kipenzi cha maisha yangu. Baada ya jana kumuona yule juzi kumposti Tifa akasema hivyo hivyo maneno kama, lakini akasema anashindwa cha kuongea juu yako, unaona?
Yeah, kwamba words can't express how much I love you.
Yeah, unaona, lakini ni maneno yale yale ambayo sasa nani Queen Darleen amekuja akasema kwamba ni happy birthday uncle, si ni nini vitu kama vile. Lakini hapa amekuja kusema hivi toto ya kina Mobeto.
Toto ya kina Mobeto. Toto ya Kongo, toto ya kina Mobeto.
Toto ya kina Mobeto ni happy birthday.
Manake kama toto ya kina Mobeto, manake ni kwamba Diamond hayumo.
Yani manake ni Mobeto na watu wengine akina Majizo.
Yani ukoo wa Mobeto.
Sio kina Mondi, yani wenyewe wamejitoa Hamisa Mobeto.
Si yule anaitwa Hamisa Mobeto. Manake toto ya kina Mobeto.
Kina Mobeto.
Manake ni nyie sasa.
Kwa kina Mondi hawamo.
Au anti naye kashtukia mchezo.
Unajua ndio maana nakwambia hivi hawa huwa wanakigumizi sana juu ya huyo mtoto. Wanakigumizi huenda ni toka zamani.
Eti wana kigugumizi.
Labda si nini, sisi hatujui.
Unaweza kukuta huko nini pametulia, lakini kumbe wenyewe wanaona
Wow.
Unajua zile.
Hata muamini labda ndugu yao DNA walioletea majibu labda hawayaamini bado. Wana majibu yao.
Unajua ni sasa na kuna story moja hivi ambayo kila siku aga tunapenda kuirudia rudia kwamba kipindi cha nyuma bwana Nillan.
Okay.
Si nani alianza kumstukia?
Yeah, sana sana.
Wakapima DNA. Lakini unaambiwa kwamba mama Dangote ile DNA hakulizika.
Hakulizika.
Akatuma tena daktari aende kule South kwenda alipofika kule mama wa mtoto aka
Daktari South Africa akachukua vipimo. Umetumwa nini, umejia nini? Oh, mimi ni daktari professional.
Piga.
I'm a doctor professional from Tanzania. I'm here to take you as the blood of your DNA. So wewe mwacha mambo hayo. Mwambie leo kutuma kama mtaki mtoto tamlea mwenyewe.
Nitamlea mwenyewe.
Rudi. Of course, but me no. Rudi. I'm professional. We. Kwa hiyo mwisho akamshushua.
Kwenye professional mtoto wa watu.
Kwa professional kwa mtoto wangu, yani mimi ndo nimemzaa, mimi ndo najua babake ni nani.
Alafu naita professional.
Unaanza professional umetumwa this is money. Sasa nihurumie, nishachukua hela, nitanyang'anywa. We pima hata mifugo kaambia DNA ni hapa. Ngoja kupata na RNA. Hakuna cha DNA hapa hivi wala nini. Unaona bana, mambo ni hatari sana kiukweli.
No, ni hatari.
Tunashindwa kuelewa ni kwa nini hii familia inaonyesha
Anasema happy birthday mtoto ya kina Mobeto.
ya kina Mobeto maisha marefu yenye baraka tele. Dylan, zawadi ziko njiani zinakuja.
Darani.
Kwa anatuma zawadi tu kama kwa shoga yake, yani kwa Mobeto, sio kina unajua wengine bwana, kwani useme tu mtoto happy birthday mtoto wa Diamond, akamtagi Diamond pale, akamtagi Mobeto.
Kwenye ukoo wa Mobeto, kwa ukoo kwa mtoto wa Mobeto. Mtoto au kizuri angetaka happy birthday mtoto ya kina Mobeto na kina na Abdul.
Bora hivyo, yani manake akaonyesha zile koo mbili kwamba ni Mobeto family na Nasib au Abdul family, tukajua vyasa mtoto yake na Mobeto.
Na Abdul.
Unajua shangazi bana, mashangazi ndo aga wanavunjaga. Unajua mashangazi, mawifi, watu wa
Unajua alafu Esma wanamkubali ni Yuda.
Yuda, yani ule unajua ndo si ndo wifi ndo wifi yake na Mobeto. Mawifi ni watu wabaya sana. Yaani mimi nikiwa dada yangu amekuja kwa mke wangu, si wifi. Yaani wewe yenyewe ndo kuja mnavunja ndoa nyinyi.
Wewe.
Unajua mawifi wana watu wabaya sana kiukweli. Mawifi bana hawa si naenda kwa kaka. Hapana. Sasa hizi comment hizi posti kwanza wamechelewa. Mtoto ni kama vile wameshakata tamaa.
Alafu anasema Mobeto.
Sasa acha tu ni unajua bana, unajua hii ni kwamba sometimes ni kujishtukia, kwa sababu nimekuja kuona pale kina, nimeona kina Wema Sepetu, nimeona kina ni mastaa wengi sana wameweza kumtakia huyu mtoto siku ya kuzaliwa. Sasa wakasema sasa sisi watatuonaje? Kwa nini sisi tufanye kitu chochote kuhusiana na katoto aka? Basi ndo akapost akasema mtoto akina Mobeto.
Basi mtoto akina Mobeto.
Sio akina Hamisa, sio akina Diamond, mtoto akina Mobeto.
No. Ni noma. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.